Inaweza kuhakikisha kwamba hayo maandamano yanakwenda kwa salama ili yawe na amani. Tumekubaliana,
Na mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kugonga notification ikawa on kabisa ili kuweza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Ikiwa Chadema bado anaendelea na harakati za kuweza kuhakikisha siku ya kesho wanafanya maandamano ambayo yamepangwa kwa kanuni na taratibu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na yale ambayo mambo makubwa yakiwa bado yanaendelea kuitesa Chadema na kushindwa kuelewa. Ikiwa mambo hayo ni manne ambayo Chadema wao bado wanaendeleza kuhakikisha basi wanaendelea kulipambania taifa kwa namna moja ama nyingine. Mambo yenyewe ni haya ambayo nakutajia hapa, mtazamaji wa Baharia TV. Jambo la kwanza ni kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, lakini pia jambo la pili ni kupunguza gharama za maisha. Jambo la tatu, ianze mchakato wa kuboresha katiba ya mwaka 1977 ambayo hii katiba wamepiga kelele zaidi sana bungeni kuhusiana na kile ambacho wanahitaji kiweze kuboreshwa na kuweza kufuata kama ambavyo nchi ya Tanzania inahitaji. Lakini jambo la nne na la mwisho, kusikiliza na kuheshimu maoni ya watu. Hapa ndipo ambapo Chadema amekuwa kama wanashindwa kumuelewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wamekuwa wakishindwa kuelewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mambo ambayo wamekuwa wakihoji na kupeleka maoni yao, lakini CCM wanaona kama bado inashindwa kuelewa kwa kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kesho ndio kesho ambayo watu wengi wanatamani kuweza kuona, je, maandamano yatafanikiwa ama kuna nini ambacho kitaendelea? Lakini jeshi la polisi pia limetoa ruksa kwa wote kuandamana kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeona hivi karibuni watu wamekuwa wakisema kutoka sehemu mbalimbali kwamba maandamano lazima yafanyike na wakisapoti. Asilimia kubwa sana ya wanachama wa chama cha Chadema wamekuwa mstari wa mbele kuweza kupigania haki, na baadaye katibu mkuu wa chama cha Chadema pia wakaweza kutoa ratiba nzuri kabisa ambayo itafanya maandamano kwa siku ya kesho ya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Lakini pia wakaweza kuhakikisha wanafanya namna ya kuweza kuboresha zaidi maandamano ambayo pia hayatafanyika tu kwa jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam basi itakuwa ni sehemu ya kuweza kuhakikisha inaweza kuzinduliwa, lakini sehemu nyingine pia itakuwa inaruhusiwa pia kufanyika. Hasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Freeman Mbowe ameandika hivi: timu yetu ya chama ikiongozwa na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila imekuwa na kikao na kamanda wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro na timu yake kuhusiana na maandamano ya amani yanayopangwa na kuratibiwa na Chadema siku ya Jumatano ya tarehe 24 Januari 2024. Makubaliano yamefikiwa kuwa maandamano yataendelea kama ilivyopangwa. Nalipongeza jeshi la polisi kwa busara hii. Karibuni wa Tanzania wote tuandamane kwa amani. Kwa hiyo siku ya kesho maandamano rasmi yatafanyika pale Dar es Salaam katika miji ambayo imetajwa na Chadema. Wao wameona isiwe kesi, na sisi pia tutaweza kuandamana na tutaweza kufanya kile ambacho kinahitajika kuweza kufanyika. Na mtazamaji, nikumbushe tena vitu ambavyo Chadema wao wameafikia kuweza kuhakikisha wanaandamana ili kurahisisha serikali iweze kukumbuka vizuri kupitia hivi vitu. Kitu cha kwanza ni kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, na jambo la pili kupunguza gharama za maisha. Jambo la tatu, ianze mchakato wa kuboresha katiba ya mwaka 1977. Jambo la nne, kusikiliza na kuheshimu maoni ya watu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanapelekea Chadema kuweza kuhakikisha wao wanafunga mitaa ya Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano ambayo yatafanyika siku hii ya kesho. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuweka notification on ili kesho tuweze kuhakikisha tunapashana vizuri kabisa hizi habari za maandamano. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, tukutane tena wakati mwingine.
tumejadiliana vya kutosha. Nadhani kwa niaba ya chama mimi niwapongeze jeshi la polisi. Kwa mara ya kwanza limeonyesha weledi. Limeonyesha weledi. Tumejadiliana kila mahali, kila mmoja akatoa mashaka yake, na tulipoelimishana tulikubaliana. Ni tofauti na siku za nyuma ambako jeshi la polisi lilikuwa linachukulia kwamba sisi wanasiasa au watu ambao sio polisi hatuna tunachokijua kuhusu usalama. Lakini leo tumejadiliana, tumekubaliana na tuwapongeze.
Na sisi kama chama tutawapa ushirikiano wote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.